Mambo vipi?
Poa.
Uko fresh?
Fresh.
Samatta.
Ndio.
Hii Samatta imekujaje?
Kwa sababu ya uwanjani ninavyocheza, labda mpirani, kuna watu wameniona ndio wakawa wananiita hivyo. Mimi mwenyewe sijajiita, kuna watu tu wenyewe wakawa wananiita hivyo, Samatta Samatta, tena ndo mpaka ikazoeleka ikawa hivyo tena, ndo kama maarufu. Ndio.
Wewe mwenyewe watu wamekuona kakuita Samatta. Wewe unakuwa unamfuatilia sana Samatta au unafurahia uchezaji wake?
Naufurahia uchezaji wake kwa sababu mimi ni Mtanzania. Ndio, akicheza timu za taifa namwangalia. So yeye tunaangalia wote wanaocheza timu za taifa, Samatta, Msuva, Kichuya, naangalia wote.
Abdulhamid, okay. Nini ambacho kimefanya leo mpaka mzani ukabalance mkashindwa kufungana?
Kwa sababu mchezo una matokeo matatu: kufungwa, kushinda na kudraw. Leo ilikuwa haikuwa riski yetu wala haikuwa riski yao, tumegawana pointi kwa sababu ndo performance yetu na wao ilikuwa ndo hiyo hiyo moja. Kwa tujazidiana kwa nguvu huku wala huku. Yaani tumecheza mchezo sote tupo sawa sawa. Kwa watu kubahatika kufungana.
Nini kilipungua kwenye timu yenu?
Timu yetu kwa sababu kuna wachezaji wengine bado wapya katika kikosi ambacho tumeanza. Kuna wengine tushazoeana, kuna wengine bado. Na hisi hiyo pia imesababisha tuchelewe kupata ushindi. Ndio.
Unafuata maagizo yote ya mwalimu alafu ulikuwa unaendelea kuongea ukasema alafu
Ndo nakwambia yani kwamba tumecheza mechi, kuna wachezaji ambao tumezoeana, kuna wengine hatujazoeana. Na mazoezi tumeanza kufanya hivi karibuni tu, kama siku mbili tatu, hao wageni ndo wameanza kuja, tukaanza kucheza cheza nao, lakini ndo hivyo hatukubahatika kufunga leo. Ndio.
nini sasa ambacho unakiona kwenye Mapinduzi Cup tofauti na misimu iliyopita, kwa sababu Mlandege sio mara ya kwanza kucheza Mapinduzi Cup?
Utofauti upo mkubwa sana, wameboresha vitu vingi sana. Hata kama vyumba, vyoo, viwanja, ushafahamu.
Kama vitu gani?
Mwanzo ilikuwa ukija chumbani unafikia lakini uriziki, yani unaingia chumbani unatamani utoke hapo hapo, lakini sasa hivi namshukuru Mungu. Ndio, na kitu kimoja ambacho kinafanya watu wazidi ambao wachezaji kucheza vizuri uwanjani, yani zawadi zile walizoweka sasa hivi, ya mtu anapata kujitolea, anajua kuna kitu labda mtu atapata. Nashukuru kwa
Selemview ametoa man of the match. Vipi kwenu? Mnahisi kwamba mpaka Mapinduzi Cup inaisha mnaweza mkatoa man of the match au hata wewe unaweza ukapata man of the match?
mchezaji mpira unatakiwa hautakiwi ukate tamaa, kwa sababu leo kapata mwenzio, kesho unaweza ukapata wewe. Ndio mpira ulivyo, leo kapata yeye na kesho utapata sisi kwa uwezo wa Mungu.
Unajipangaje sasa kwa michezo ambayo itafuata?
Mchezo ambao utafuata tunacheza na Simba, tutajipanga vizuri, tutakuja kupambana na mashabiki wasichoke. Tutakuja kucheza vizuri na watu wote watapenda tutavyocheza.
Mimi nikushukuru sana.
Na mimi pia nashukuru pia.